أيها الناس عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. عباد الله، ابن عمر رضي الله عنهما aeleza tukio lililotokea baina yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mabega sahaba wake Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuonyesha umuhimu na uzito wa yale maneno atakayomwambia. Thumma qala lahu, kisha akamwambia sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, ishi na uwe katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambaye alikuwa akifuata sana wasia anaopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa wewe husema, idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ukiingiliwa na jioni usisubiri mpaka ikafikia usubuhi, changamka katika ibada, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lala hali ya kuwa wanuia kuwa utamka kufanya taa na mengi katika yale ambayo atakikana Muislamu kuwa nayo, usitarajie kuwa utaingiliwa na asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na ikiwa asubuhi itakupata basi usisubiri na ukangoja jioni. Kam minan nas, ni wangapi katika watu ambao usiku uliwaingilia wakiwa na afya zao wazima, asubuhi wakatangazwa wakiwa ni maiti. Kam minan nas, ni wangapi katika watu ambao waliamka asubuhi wakiwa ni wazima, lakini mchana ule wasiumalize kuuona jioni. Ikiwa tutajiandaa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tutakuja kujuta. Masiku huenda mbio, upende ukatae, tuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kuhusu siku hiyo nzito, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ile mtarejeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu naishu fi ghafla, wengi wetu tuishi katika ghafla, lakini lau kama utazingatia utakuta kuwa maisha ya dunia yaisha haraka sana. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kufaulu kwa huyu mwanadamu katika hii dunia ni kushikamana na kufanya amali njema, basi ajibidiishe katika kufanya amali hizo. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala tuahadi, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, yoyote mwenye kufanya amali njema awe ni mume au ni mke, kwa sharti ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, Basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha mazuri katika hii dunia. Waliotafsiri maisha mazuri katika hii dunia annahu alqanaa, kuwa Allah atamkinaisha na hii dunia, atosheke kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Tena isitoshe, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, kuna ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya zile amali walizozifanya wanadamu katika huu ulimwengu. Al-a'malu salihah, huu wakati unaokwenda kila mmoja wetu atafikiwa na lahdha ya mauti. Wallah, kila mmoja wetu atafikiwa na ule wakati atakuwa yuondoka katika huu ulimwengu. Na uwe mwema uwe muovu, utajuta wakati roho inapotolewa. Yule mwema atatamani lau kama angeliongeza wema juu ya ule wema aliyofanya, na muovu atatamani lau kama angerudi kufanya wema, si ule uovu aliofanya. Hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Allah subhanahu wa ta'ala aieleza lahdha nzito wanapojiliwa watu na mauti. Watu waovu watakuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema rabbi irji'un, ya Rabbi nirejeshe katika ulimwengu, nipe muda kidogo. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarak, kuwa nitafanya mema katika yale niliyoyawacha katika huu ulimwengu. Lakini wakati ukishafika, Allah subhanahu wa ta'ala haibakishi nafsi unapofika wakati wake. Al-a'malu salihah, watajutia wengi katika wanadamu katika uwanja wa kiyama kwa sababu ya kuwa na upungufu katika amali njema. Ibadallah, walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Lau kama ungeliwaona watu waovu siku ya kiyama wamesimama na kuinamisha vichwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasema ewe Mola wetu, absarna wa sami'na, tumeona kumbe ni ya kweli yale tulikuwa tukiambiwa duniani na tumesikia. Farji'na na'mal salihan, turejeshe ulimwenguni ili tuweze kufanya amali njema. Ibadallah, bado wakati upo katika huu ulimwengu kabla hatujajutia. Dunia yaenda mbio sana, lakini wengi kati yetu sisi tuko katika ghafla. Ibadallah, amali njema mpaka watu ndani ya moto wa Jahannam watajutia kwa nini hawakuzifanya. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu watu waovu ndani ya moto wa Jahannam na hali yao nzito. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, watakuwa wakipiga ukelele ndani ya moto wa Jahannam, rabbana akhrijna minha, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atawatoa katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Awarejeshe duniani, na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ili tufanye amali njema, sio zile amali za uovu tuliokuwa tukizifanya. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatukuwapa umri katika ulimwengu? Lau kama ni wakukumbuka mngelikumbuka mkarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wengi watajuta kwa wakati unaopita bila ya kumtii Allah subhanahu wa